Hujambo mtazamaji, shukran sana kwa kuungana nasi kwenye taarifa za Kioo cha Hoja, hii ikiwa ni sauti ya mwananchi. Jina langu ni Zubeida Koome, natumai siku yako imekuendea vyema. Karibu sana. Ilivyo kawaida, tunaangazia mada ambazo zinaguza mwananchi, ambapo mtazamaji, ni nadra sana kuwasikia Wakenya wakizungumza kuhusu shirika la fedha duniani IMF au hata Benki ya Dunia. Ila juma hili shughuli katika mitandao ya jamii zimekuwa mithili ya siafu, Wakenya zaidi ya 200,000 wakidaiwa kutia saini ombi la kuzuia Kenya kuchukua mikopo zaidi kutoka IMF. Je, hatua hii inaweza kuzua athari zozote? Je, hasira miongoni mwa Wakenya zimesababishwa na nini? Je, serikali inastahili kuchukulia vipi hisia za Wakenya kuhusu mikopo? Mtazamaji, tuanze kwa kuangazia historia fupi ambapo shirika la IMF lilibuniwa mwaka 1944 wakati wa kongamano la Umoja wa Mataifa katika jimbo la New Hampshire nchini Marekani. Mataifa 44 yaliyokuwemo yalikusudia kuanzisha ushirikiano wa kimataifa wa kiuchumi na kuhakikisha mifumo ya kimataifa ya kifedha ni thabiti. Kufikia sasa kuna takriban mataifa wanachama 190 na mipango 29 ya kutoa mikopo. Kenya ni miongoni mwa mataifa wanachama. Kufikia mwezi Januari, mataifa 80 yalikuwa yamepokea fedha za dharura kutoka kwa shirika hilo. Mataifa yenye mapato ya chini hayatozwi riba ya mikopo wanayochukua. Shirika hilo linaweza kutoa mikopo ya takriban dola trilioni 1 kwa wanachama wake. Je, raia wa Kenya wana mbinu au mikakati ya kudai uwajibikaji na uwazi serikali inapochukua mikopo? Na je, serikali ina wajibu wa kuwafahamisha raia wake kuhusu mikopo na matumizi ya fedha wanazokopa? Ndio mada inatupambia sehemu yetu ya mahojiano leo. Studioni tuko naye Maurice Oduor ambaye ni mwanauchumi na meneja mkuu katika kampuni ya Genghis Capital. Mtazamaji, vile vile tuko naye Stella Agara, mtaalamu wa maswala ya uongozi na jinsia, na vile vile tuko naye Dan Mugera, mtaalamu wa maswala ya na mshauri wa nasaha na mtaalamu wa maswala ya mawasiliano. Karibuni sana wageni wetu.
Asante.
Kama kawaida, upande wa pili tuko naye Rebecca Muiruri Mulure. Beki, uko maeneo gani na leo umetuandalia nini?
Asante sana Zubeida. Niko katika maeneo ya Railways, kwenye stage ya mabasi ya Railways, katika huo mzunguko wa Railways. Nitakuwa nikiongea na Wakenya sasa hivi kuhusiana na swala hili ambalo tunaongelea hivi leo. Na kwenye mtandao wa Twitter tunauliza swali, je, unadhani serikali ina sababu za kuridhisha za kuchukua mikopo zaidi? Je, unadhani serikali ina sababu za kuridhisha za kuchukua mikopo zaidi? Na tueleze, je, ungependa mikopo inayochukuliwa na serikali itumike vipi? Ungependa mikopo ambayo inachukuliwa na serikali itumike vipi? Unaweza kututumia jumbe zako kwa nambari 22155 au kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @RebeccaMiruri1, @KTNNewsKE. Na kwa sababu Zubeida masaa ya curfew anaelekea bado dakika kama 12 hivi, 22 sekundrathi, nitakuwa nikiongea na Wakenya sasa hivi. Wewe nitaanza na mmoja hapa, nieleze jina, songea hapa karibu kidogo, naomba songe nyuma kidogo. Jina lako?
Jina langu naitwa Anthony Moge Mwangi.
Anthony Mbogwa.
Moge Mwangi.
Anthony Ngogi. Tueleze, je, unadhani serikali ina sababu za kuridhisha za kuchukua mikopo zaidi?
Ah, la, hapana.
Mbona unasema hivi?
Nasema hivi kwa sababu saizi hivi wananchi wanalalamika kwa sababu serikali saizi ikichukua loan kwa nao hiyo loan haitaweza kufikia ule mwananchi wa kawaida. So loan ikichukuliwa itasaidia wengine, lakini kwa saizi majukumu itakuwa kwetu. Kila kitu itaongezwa bei, ile tax itapanda. So sisi wananchi kama kivyangu na wengine wengi wanasema hapana, serikali isichukue loan kwa saizi.
Na wewe kama mwananchi vile vile, ungependa hiyo loan ikichukuliwa ifanye nini? Kwa sababu umesema haifikii mwananchi wa kawaida, ungependa ifanye nini?
Kama loan ni lazima ichukuliwe, itumike vilivyo. Kama ni mwananchi saizi, watu wenye wako chini juu ya corona, juu ya COVID, wagawiwe pesa kidogo ili waweze kujisimamia na kusimamia familia zao. Kitu ingine, kama ni madaktari washughulikiwe mambo ya madawa, mahospitali zikuwe na madawa, na pia kama ni chanjo ya corona imekuja, mwananchi wa kawaida aweze kupewa ile chanjo ili aweze kujikinga na ile ugonjwa ya corona yenye inatuumiza kwa saa hizi.
Asante sana Anthony. Naomba kuongea na mwingine. Mwingine mmoja karibia hapa ndugu. Msikaribie sana, msonge nyumba. Jina lako?
Jina langu ni Bwana Geoffrey Ombati.
Geoffrey Ombati. Unaona serikali ina sababu za kuridhisha za kuchukua mikopo zaidi?
Kwa sasa mimi ningeonelea wasitishe hizo mikopo. Maanake vile wanazidi kuchukua ndio bado wanazidi kutuongezea gharama ya juu kimaisha kwa wananchi ambao saa hizi tuko na shida mingi kulingana na hii janga la corona. Ama kama ni lazima wachukue, wakichukua wasaidie kuimarisha sekta ya afya, sekta wakaaji wa nchi wapate maji safi ya kunywa, wapate chakula bora, wapate pia nyumba vyema pia. Sio wanachukua tu wanafanya miradi ambayo hatuoni faida yao ama faida yetu sisi kama wananchi. Kitu ya muhimu niyo tungepata afya bora, lishe bora na mpangilio kama ni ma rental house za nini na nini waweze kutengeneza ziweze kusaidia wananchi wa Kenya.
Asante sana kwa maoni yako. Mwingine, jina lako?
Okay, kwa majina naitwa George Gakuru alias Bonke.
Aha.
Yeah.
Bonke, unaona serikali ina sababu za kuridhisha za kuchukua mikopo zaidi? Naomba tusonge nyuma tafadhali. Tunafaa tuwe na social distance, eh? Unaona kama ina sababu za kuridhisha?
Okay, sioni sababu za kuridhisha kabisa kwa sababu kama ni pesa serikali yenyewe sisi tunalipa kodi sisi wenyewe. Naona kama serikali iko na pesa ya kutosha ambayo inaweza tumia kununua madawa yenyewe. Sio lazima tuendee mapesa huko nje, tuletewe huku ndo itusimamie kununua madawa. Tena pesa hizi zenye tunajaribu kukopa, tunakopa pesa lakini sisi wenyewe ndo tutakuja kulipa baadaye. Unaona, kwa koti zetu sisi ndo tutalipa. Mimi nauliza, hii pesa tunakopa, mwenye atalipa si ni Mkenya wa kawaida? Huyu Mkenya wa kawaida, mbona hii pesa yenye kama ni kununua madawa, ikinunua madawa yenye itabaki, sisi wakazi wa Nairobi, sisi tuko na mashida mingi sana kwa sababu kuna curfew, kazi hazikuji. Mwenye okay, mwananchi wa kawaida hapati kazi ya kila siku. Vile tulikuwa tunapata kazi hapo mbeleni, siku hizi hatupati. Hii pesa ikuje tukatiwe kiasi fulani. Wananchi wanatupua kitu kidogo, kila mtu mwenye amefikisha miaka 18 anatupua kitu kidogo kwa akaunti yake ama kwa M-Pesa ili anaweza kujikimu kimaisha.
Kimaisha. Asante sana George. Wa mwisho niongee naye kwa haraka. Jina lako?
Naitwa Eric Onyango.
Eric Onyango. Unaona kama serikali ina sababu za kuridhisha za kuchukua mikopo zaidi?
Oh, kabisa sikuwa naona ile haja ya kuchukua hiyo loan, sababu naona hata kuna ma nchi zingine zimeendelea tu. Tukichukua example ya pale Tanzania imeendelea na haina loan yoyote ilichukua kwa nchi za jirani. So, nilikuwa naona hakuna haja ya kuchukua hiyo loan juu itapeana mzigo mzito sana kwa wananchi wa kawaida na itafanya budget itapanda juu sana kwa nchi yetu, ambapo itapata watu wataumia sana hata baada ya kuchukua hiyo loan. Sasa pande yangu mimi nilikuwa naona serikali haina sababu ya kuchukua hiyo loan.
Kwa hivyo tuko na pesa za kutosha.
Kenya iko na pesa ya kutosha, wangetumia ile tuko nayo kwa hazina zetu.
Asante sana kwa maoni yako. Wa mwisho ongee kwa haraka. Jina lako?
Jina yangu
Songeni nyuma, naomba msonge nyuma.
mimi naitwa Charles Ouma.
Charles Ouma.
Mimi natoka area ya Siaya. Na vile hii loan kukopa, kwanza tuko na loan ya China. Tuko na loan ya China, kila mtu anajua. Tena hii ingine imekuja tu ghafla ghafla, hatuwezi jua. Corona inafunguliwa, magari ziende kutembea tupate pesa. Unajua mimi natengenezanga magari ya kwenda Western na Nyanza. Saa hii sina hata ya kutengeneza. Juu hata lori nitatengeneza, lori ya makaa ikitoka Limuru iende hapa inabaki huko Limuru huko. Ya basi ndio mimi nategemea, amefungia. Na mimi naona magari inaenda tu. Na mimi nasema kweli. Sasa hii loan walikopa, waongee tu, wakae chini. Waseme fungulia magari itembee, hiyo tu.
Asante. Huyo mmoja hapo wa mwisho. Kwa haraka, kwa haraka ndugu. Jina lako? Songeni nyuma, songeni nyuma. Kwa wa mwisho kwa haraka.
Jina langu ni Daniel Osiemo, niko na sababu mbili. Hii serikali inasema ati tunakopa pesa.
Watu watakopa pesa watununulie madawa. Na hii madawa kama hii ilikuja sasa Kenya, huwa mahali nakaa Mlolongo na inapitaga juu, ndege inapitaga juu na hiyo madawa, lakini hatujaipata dawa hata moja. Na sijaisikia Mlolongo kama dawa iko. Hii madawa inapitaga Embakasi. Embakasi ndio ndege inapita juu inaleta madawa hapa. Sijaisikia kama Embakasi wamepewa madawa. Eh? Sasa wanatudanganya ati huwa wanakopa pesa wanunue madawa. Na hizo madawa hatujaiona. Tunaomba waweke hiyo madawa ikue hapa Nairobi sana na mahali tunakaa vitongoji duni. Alafu kitu kingine, hii maneno ya pesa kukopa, huwa wanakopa pesa, wao wanaenda wanajisaidia wenyewe kwa wenyewe. Unasikia kujisaidia kama kuweka meeting kama Bomas of Kenya, saa zingine wako Savana, wanakula mali wanatamura. Example kama sasa leo asubuhi nimesikia maneno ya nini, nimesikia maneno ya Nyamira County. Ma MCA walipewa pesa wakaenda Mombasa, wakakuja wakarudi Nyamira County, na wakatoka Nyamira County wakaenda kula nyama Kericho. Hiyo ndio design tunasema hivyo. Wanatumwa kazi, wanakuja tena wanatumia pesa ya Nyamira County, wanakuja kula nyama Kericho. Hiyo ni kitu iko kwa media, si ati ni mimi nimesema.
Asante sana. Asante sana kwa maoni yenu. Basi Zubeida, umesikia Wakenya hapa wakiongea kuhusu maoni yao kuhusiana na mkopo huu ambao the first installment ile ya kwanza inafaa tupatiwe mwezi wa 6, na basi ni maoni ambayo wanasema kwamba malipo yatakuja yani yale madhara yatakuwa kwa mwananchi. Mwananchi ndio ataweza kukadiria ile mkopo ambayo itachukuliwa. Kwa hivyo wanaona ni si vyema ya kwamba serikali wachukue mkopo wakati huu, manake hivi sasa hata vile ambavyo tuko vile tulivyo sasa hivi na hii curfew na janga hili la corona, bado Wakenya wengi wanafinyika. Basi Zubeida, nitakuwa nikichukua maoni zaidi kutoka pale nyumbani, manake wakati huu curfew, masaa ya curfew yamefika na sitaweza kuchukua maoni ya wananchi wengine. Kwa hivyo unaweza kutumia jumbe zako kwa nambari 22155 au kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @RebeccaMiruri1, @KTNNewsKE, na nitaweza kuyasoma hapa. Kwako Zubeida.
Naam, shukran sana Rebecca. Ni maoni mazito ambayo yametolewa na mwananchi. Baadaye tutakuwa tukiungana naye pia Elvis Kosgei akiwa kaunti ya Uasin Gishu, tusikie maoni yao kuambatana na mkopo huu ambao serikali inauchukua kutoka IMF. Lakini Morris, hata kabla ya kuzamia sana kuangalia IMF na inavyofanya kazi, unaposikia kauli ambazo zimetolewa na mwananchi sasa hivi, unahisi kwamba amehamasishwa vya kutosha na serikali kuhusu ni kwa nini kuna lile hitaji la kuchukua mikopo? Je, anafahamu pesa hizo zinastahili kutumiwa vipi? Amefahamishwa ni kwa nini serikali inahitaji kuchukua mikopo? Anazungumza kama mtu ambaye anaelewa ni nini haswa ambacho kinaendelea. Kwa maoni yako?
Asante Zubeida, nikisikia maoni ya Wakenya, yale ambayo mi napata kutoka hapo ni ya kwamba Wakenya hawajui ni kwa nini serikali imeenda kuchukua hiyo mkopo. Hiyo ni ya kwanza, na tena hawajui ni kwa nini, ni shida gani imefanya serikali ikaenda kuchukua mkopo. Yenye naona hapo ni ya kwamba kuna hali ambayo inakuwa ya kwamba Kiswahili Kiingereza kunasema lack of information, ya kwamba Wakenya hawana habari ni kwa nini tuende hiyo mkopo. Na shida sana sana ukisikia jinsi ambavyo walikuwa wanalalamika, shida yao si mkopo hasa, ni jinsi ambavyo pesa ambazo tutakavyopata, jinsi ambavyo utakavyotumika.
Naam,
Hiyo ndiyo hasa shida yenyewe napata.
Na hapo labda ndio tuanze kwa kuangazia hii IMF. Unajua ni nadra sana kusikia Wakenya wakizungumza kuhusu IMF au Benki ya Dunia, lakini sasa hivi tumeona mitandaoni kila siku IMF ina trend hadi wameenda kwa ule ukurasa wa IMF. Huyu IMF au hii IMF ni nini haswa na inafanya vipi kazi?
Ukiangalia, ukisoma historia ya dunia wakati ambapo ikifika wakati ambapo ilikuwa inakaribia mwisho wa World War II, ambao kulikuwa na kongamano la Umoja wa Kimataifa, ndio ilionekana ni ya kwamba kuwe na mikakati ambayo itaimarisha uchumi wa kimataifa. Na ili kufanyika hivyo, kulikuwa na taasisi mbili ambazo zilibuniwa. Taasisi ya kwanza inaitwa World Bank. Na World Bank lengo lake hasa ni kupigana na umaskini, poverty eradication. Taasisi ingine ni inaitwa International Monetary Fund, IMF. Kazi yake hasa ilikuwa ni kusaidia zile nchi ambazo zimekumbwa na janga fulani la kiuchumi. Inaweza kuwa nchi saa zingine imekumbwa na shida la madeni, Inaweza kuwa ni saa zingine janga limekuja mpaka hata economy, uchumi haiwezi ikafanya kazi, serikali haina pesa, wanaingilia kati, wanapeana usaidizi ili hiyo serikali uchumi tena ianze kuwa vizuri. Hizo ndio hizo taasisi mbili huwa zinakaa ni kama ziko pamoja, lakini ziko na kazi tofauti. World Bank kwa ule upande mwingine inapigana na umaskini. IMF kwa upande mwingine ni kusaidia zile nchi ambazo zinakumbana na shida za kiuchumi.
Naam. Na tumeangalia tukaona kuna mataifa 190 ambayo ni wanachama wa IMF, Kenya ikiwa mojawapo. Kwa hivyo tuseme Kenya kwa mfano ikiamua kwamba inataka kuchukua mkopo kutoka kwa IMF, ni mikakati gani, ni vigezo gani ambavyo vinastahili kutiliwa maanani kabla mkopo huo kuchukuliwa, jinsi ambavyo tunaona sasa?
Ukiangalia mkopo wa IMF ni mkopo ambayo inasaidia nchi itatue janga fulani ambayo inakumbana nayo, sana sana janga la kiuchumi. Yale ambayo inafaa kufanyika kwamba hiyo nchi iko na shida ambayo kila mtu anafaa aone ya kwamba iko na shida, IMF yenyewe anafaa aone iko na shida. Lakini hii mkopo wa IMF haifai kuwa ni ile ya kudumu sana. Inafaa ni kuwapatia nchi na kuwapatia muda ili warekebishe shida ambao wako nayo, ili warudi kwa ile hali ambao walikuwa nayo. Ukiangalia kwa sasa nchi mingi zinakumbana na shida kwa sababu ya janga la corona, ambayo ya kwanza imepungua ile ushuru ambao serikali inakusanya, kumaanisha kama imepungua hawawezi wakafanya kazi vizuri. Na pia ukiangalia hali ya uchumi imeharibika, sasa nchi nyingi zinahitaji pesa ili ziweze kuendeleza uchumi zao. Na sasa hizi pesa sana sana tena huwa zinakuja na zile masharti ambazo inafaa mfanye ili mkiendelea kupiga hatua ili uchumi irudi ikuwe sawa.
Naam, nitarudi kwako muda usio mrefu. Nimshirikishe sasa Stella ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi. Stella, umewasikia Wakenya wanavyosema sasa hivi, wengi wao wanalalamika, wanasema ndio mikopo inachukuliwa lakini hatuoni faida. Umeona kile ambacho kimekuwa kikisheheni mitandao ya kijamii sasa hivi. Wewe binafsi unaodhani kwamba Wakenya wana sababu za kulalamika?
Asante sana Zubeida, nadhani unanipata kwa njia mufti.
Naam.
Ningependa kujibu swali lako kwanza kwa kusema ya kwamba Wakenya wana sababu za kulalamika. Mara nyingi wakati wananchi wanajihusisha katika uchaguzi na wanachagua serikali, sheria za uongozi zinahitaji ya kwamba hawa watu ambao wamepata nafasi ya kuingia uongozini watumie mamlaka ambayo wamepatiwa katika kuwapa wananchi services na kuhakikisha kwamba wanaishi maisha ambayo inafaa binadamu, yaani kwa kizungu tunasema dignity. Na mara nyingi wanafaa kutumia kodi ambayo wananchi wanalipa ili waweze kufanya kazi kama hiyo. Kama alivyoelezea Bwana Morris, kuna nchi nyingi ambazo wakati mwingine wanajipata ya kwamba wanatamaa kushinda kodi ambayo wanaweza kupokea kutoka kwa biashara za nchi yao, na kwa hivyo wanajipata kama wana madeni ama inabidi waende wakatafute madeni, na ndio maana wanatembelea vituo kama IMF na World Bank na kadhalika. Lakini wakati haya yote yanafanyika, kila serikali ina jukumu la kuwajulisha wananchi ya kwamba wanaenda kukopesha pesa kutoka kwa nchi tofauti, au wanakwenda kukopesha pesa kutoka kwenye World Bank ama kwenye IMF, na wanapowajulisha wananchi waweze kuwajulisha wanakopesha pesa ngapi na italipwa kwa njia gani. Kenya wakati kiongozi Rais mstaafu Kibaki alipoondoka ofisini, aliondoka kama hatuchukui pesa yote kutoka kwa IMF na World Bank. Wakati huo pia alikuwa amepunguza madeni. Serikali ya Jubilee ilimiliki deni ya 1.8 trillion, 1.79, 1.8 trillion. Kwa sasa katika miaka yao ambayo wamekuwa ofisini wameweza kukopesha trilioni 6 juu ya deni ambayo tulikuwa nayo wakati Rais Kibaki alikuwa anatoka. Hata ingekuwa ni wewe Zubeida, ni kama ni uchumi wako wa nyumbani ya kibinafsi, na iwe ya kwamba umemiliki deni, sema umemiliki deni ya shilingi 10 na kisha bado uje uongeze deni yako ije ikue ya 100 na shilingi 10, na tayari hauna popote pa kupokea pesa ya kwenda kulipa deni hiyo. Watu ambao unaishi nao nyumbani wangeweza kulalamika. Kwa hivyo Wakenya wanalalamika kwa sababu tunaharibu pesa, tuko na wastage nyingi sana katika mambo ya corruption. Wanajionea wenyewe kwenye runinga kila siku, nyinyi wanahabari mkimzungumzia scandal moja ikifuatwa na nyingine, scandal moja ikifuatwa na nyingine. Nyingi zao Ni scandals ambazo zinahusika na yale mambo ambayo IMF inasema hii pesa inakuja kutatua. Ya karibu kabisa ni scandals ambazo zilitokea wakati pesa ilikopeshwa mwaka uliopita ya kushughulikia mambo ya COVID. Kama uzito wa usaidizi huo ungekuwa unasikika kwa wananchi, hakuna mwananchi ambaye angeweza kulalamika. Lakini kwa sasa tunakopesha pesa na wananchi wanazidi kuumia. Maswali ni kwamba pesa hizo zinapopokelewa zinakwenda wapi? Serikali haijibu hayo maswali, badala yake wanazidi kupatiana mafumbo hapa na pale, lakini hakuna ambaye anaelewa pesa zimepotelea wapi.
Hebu nimsikize.
Wakati vyumba vya habari vilijaribu kumulika mambo ya wizi wa fedha, nyingi zao zilianza kusumbuliwa na serikali na hawa ambao tunawaita tenderpreneurs, wakiwa threaten ya kwamba watawapeleka kotini. Na kuna vyumba vya habari ambavyo vilipelekwa kotini kwa sababu walitaja majina ya watu katika kesi za KEMSA kwa mfano. Kwa hivyo huwataki wananchi waongee juu ya corruption, huwataki wananchi waongee juu ya pesa ambayo wamepokea. Itakuwaje mwananchi atakuwa analipa kodi, anachangia pesa inaliwa, mnaenda mnakopesha inaliwa na mnakosa kuongelea. Lakini kuna upande mwingine Zubeida, kuna upande mwingine ya kwamba nchi hii pia iko katika sehemu mbaya sana kiuchumi, manake tumeomba tukapita uwezo wetu, na sasa inatubidi tulipe deni ambazo tulikopesha. Wale ambao tuliomba pesa kutoka kwao sio kama ningeweza kujaribu kumsaidia mtazamaji aelewe na uchumi wetu wa kibinafsi. Kuna yule ambaye ukienda kwa duka yake ukikopesha kwake, hata ukichelewa kulipa atakukumbusha kama ananung'unika polepole ama anakuambia kwa upole. Na kuna yule ambaye atakuja kutangaza mlangoni mwako na atangazie kila mtu ya kwamba una deni. Wale ambao tulikopesha kwao ni wale ambao hawacheki na wewe usipolipa deni, na interest zao ama riba yao inaenda ikiongezeka kila wakati unapokosa kulipa deni.
Naam.
Sasa tumeenda kuomba deni ya kulipa deni nyingine, na ndio maana tunahitaji hii pesa ambayo imeombwa. Swali ni kwamba tutapata adabu lini ya kutunza rasilimali ya nchi na kuhakikisha ya kwamba tunatumia zile fedha ama resources ambazo tuko nazo katika nchi.
Naam.
Manake wazungu walisema you cut your coat according to your cloth. Yani usijaribu kushona nguo kubwa kupita kitambaa ambacho unacho.
Naam, shukran sana Stella. Nataka mtazamaji tuingie mapumzikoni kidogo kisha tarudi tumsikize naye Dan Mugera ambaye ni mmoja wa wale ambao walilalamika pakubwa na kupinga hatua ya serikali ya kuchukua mikopo zaidi. Tutakuwa tukirudi naye muda usio mrefu. Vile vile tungependa kusikia kutoka kwako wewe binafsi, unaridhika, unadhani serikali ina sababu za kuridhisha za kuchukua mikopo zaidi? Endelea kututumia kauli hizo, tutazisoma muda usio mrefu. Tuingie madukani kisha tutarudi na mengi zaidi na kusihi usiondoke.